Serikali imeahidi kutekeleza azma yake ya kuhakikisha inarekebisha baadhi ya sheria ambazo si rafiki kwa baadhi ya asasi binafsi ambazo zinajitokeza na kushiriki katika masuala mbalimbali yenye kuunga mkono jitihada za kuendeleza sekta za michezo na burudani hapa nchini. Taarifa ifuatayo inafafanua.
Hayo yamesemwa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye wakati wa hafla ya kumkabidhi bendera ya taifa msanii nyota wa muziki nchini Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz, iliyoratibiwa na kampuni inayojihusisha na uuzaji wa matangazo kwa njia ya dijitali MultiChoice kupitia kingamuzi chake cha DStv. Waziri Nape amesema kwa muda mrefu serikali imekuwa ikipokea maoni kutoka kwa watu binafsi, wasanii na makampuni mbalimbali kuhusu changamoto zinazojitokeza kwenye shughuli zao na kuwa kikwazo cha ufanisi, na kuahidi kuwa serikali imeanza taratibu za marekebisho ili kuifanya sekta hiyo kupiga hatua. Katika hatua nyingine, waziri huyo ameipongeza kampuni ya DStv kwa kuwa mstari wa mbele kusaidia maendeleo sekta za michezo na sanaa pamoja na ukuaji wa sanaa na wanamichezo nchini.
Tasnia inakuwa, lakini tunazo sheria mbalimbali ambazo sio rafiki kwa ukuaji wa sanaa hii. Nataka niwahakikishie kabla ya bunge la bajeti tutakuwa tumezipitia na ikiwezekana tuzirekebishe ili ziendane na kasi ya ukuaji wa tasnia ninazoziongoza katika wizara hii.
Kuhusu safari ya mwanamuziki Diamond na kundi lake la WCB ya kwenda kutumbuiza kwenye michuano ya soka ya Afrika nchini Gabon, licha ya kuwapongeza kwa mafanikio waliofikia, Waziri Nape pia amewataka Watanzania kutambua mchango wa wasanii nchini, huku akiwaahidi wasanii wote kuwa serikali daima itaendelea kusaidia katika kila liwezekanalo kwa kuwawezesha katika shughuli zao.
Ameipeleka nchi yetu kwenye nyanda za kimataifa na kuonyesha kwamba tasnia yetu inakuwa. Kwa hiyo nipo hapa kwa niaba ya serikali kumpongeza sana Diamond na kundi lake na kuwapongeza wasanii wa Tanzania kwa kazi nzuri wanayofanya ya kukuza sanaa yetu.
Kwa hiyo sisi kama MultiChoice tumetoa tiketi 6 za kwenda na kurudi Gabon kwa ajili ya kundi la WCB linaloongozwa na Diamond Platnumz. Na tunaamini kabisa kuwa vijana hawa kama ilivyo kawaida watafanya vitu vyao na kutuletea sifa kubwa sisi kama Tanzania.
Na kampuni zima DStv kwa kuweza kuwa pia na mstari wa mbele kwa kusikia walichoombwa na Mheshimiwa Waziri na wakakitimiza. Inaonyesha kabisa kuwa ni mfano bora, na pia makampuni mengine pia yaige kuona kwamba kama sisi vijana au Watanzania ambao tunafanya sanaa tofauti tofauti tunahitaji support yao tufike mbali. Lakini pia niwashukuru waandishi ambao wamekuja hapa. Kiukweli mimi nishafanya press nyingi, lakini sijakuwa na waandishi wengi kama leo. Mimi nimeshtuka kweli kabisa, nashukuru sana.
Kampuni ya DStv imetumia hafla hiyo kuwatangazia wateja wake kuwa matangazo ya michuano hiyo ya soka ya Afrika itapatikana kwa gharama nafuu kupitia kifurushi chake cha DStv Bomba kinachopatikana kwa shilingi 19,975.
DStv ndicho kingamuzi pekee kinachoonyesha michuano hiyo bushara, mbushara. Unaona? Mngekuja kusimama nyinyi basi.
Nikiripoti michezo, mimi ni Emmanuel Mwakapotela.